Katika jina la Yesu Kristo tunakuadhimisha Bwana, pokea sifa zetu Bwana, katika jina la Yesu.
Oh, wastahili fadhili zako.
Wakutamani Bwana,
Moyo wangu wakutamani,
moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani Bwana, moyo wangu wakutamani. Baba, nimekuja useme nami Bwana, nimekuja useme nami, nimekuja useme nami Bwana, nimekuja useme nami Baba, nimekuja unene nami Bwana, nimekuja unene nami, nimekuja unene nami Bwana, nimekuja unene nami. Oh, bila wewe mimi siwezi Bwana, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi Bwana, bila wewe mimi siwezi. Baba, bila wewe mimi siwezi Bwana, bila wewe mimi siwezi, siwezi Bwana, bila wewe mimi siwezi Bwana, bila wewe mimi siwezi. Baba, sema nami siku ya leo Bwana, sema nami siku ya leo, sema nami siku ya leo Bwana, sema nami siku ya leo. Sema nasi siku ya leo Bwana, sema nami siku ya leo, sema nami siku ya leo Bwana, sema nami siku ya leo. Ni kweli Bwana wa mabwana, tunakiri kwamba sisi hatuwezi bila wewe.
Oh, yes, Lord. Yes, Lord.
Hata siku ya leo tumekuja ili Bwana uendelee kunena na mioyo yetu kama ilivyo mausia na mapenzi yako Adonai.
Amen. Yes.
Tunanyenyekea sana, maana mioyo yetu inakuhitaji.
Amen.
Tunanyenyekea mbele zako utujaze.
Yes.
Tunanyenyekea mbele zako utuhuishe.
Amen.
Tunanyenyekea mbele zako endelee kutuinua katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Naomba Bwana ukabariki wazee hawa, nena na maisha ya wamama hawa, nena na vijana na watoto walio kwenye nyumba hii kwa sababu ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Asante kwa sababu ya mtumishi wako na umemuandaa hata siku ya leo ili aje neno na maisha yetu.
Yes.
Tunamkabidhi kwako hata sasa, ukaendelee kumtumia Bwana, endelee kumjaza na nguvu zako, uwepo wako ukazidi kuwa juu yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Yes.
Bariki anapotuhudumia.
Amen.
Tunaomba ufunuo wa neno lako kazidi kuwa juu ya maisha yake katika jina la Yesu.
Yes.
Tunakutukuza na tunakuheshimu, tunakushangilia Bwana, maana hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Shangilia Bwana vizuri. Shangilia Bwana vizuri. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Haleluya. Lete neno la Bwana, maana zote leo ni siku ya Jumapili na ni siku yetu ya kusikia Mungu anasema nini, na kwa hivyo tutasikiza neno la Bwana. Baadaye nitaingia rasmi kwa kipindi cha kuwaunganisha maharusi wetu leo, na ili wafanyike mume na mke. Wakitoka hapa leo watakuwa mume na mke. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Labda tu wakate tamaa katikati ya ibada. Haleluya. Labda tu wageuze nia katikati, lakini wakiendelea na ile nia, mwisho wa leo watakuwa mume na mke. Praise the name of the living God. Nataka kuongea kuhusu kumpa Mungu sifa na shukurani. Giving praise and thanksgiving to God. Kama kuna kitu moja Mungu aliyetuumba angependa iwe sehemu ya maisha yetu ni sifa na shukurani. Amen. Mungu anapenda kusifiwa sana, na Mungu anapenda God. Watu wengine huwa wanakaa ni kana kwamba God is not doing anything in their lives. Lakini nataka uelewe ya kwamba hata kuwa na uzima na uhai ulionao, it is something from God. Amen. Praise the name of the living God. Na unatakana kuwa na sifa na shukurani kwa Mungu huyu ambaye amekujalia kuwa jinsi ulivyo katika jina la Yesu. Amen. Geukia mtu mwambie uko jinsi ulivyo kwa sababu ya Mungu. Hey, ongea na jirani mwambie you are the way you are because of God. Praise the name of the living God. Una hiyo sura kwa sababu ya Mungu. Una hiyo uzima kwa sababu ya Mungu. Una hiyo nguvu kwa sababu ya Mungu. Tuko na hii harusi leo kwa sababu ya Mungu. Praise the name of the living God. Na tunatakana kumpa sifa na shukurani. Amen. Don't take it for granted. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametusaidia kwa njia mbalimbali, lakini wakati mwingine maandiko yanasema watu wengine hata baada ya kuona vile Mungu ametenda hawaona shukurani, hawamsifu Mungu kama vile anavyostahili kusifiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoelekea kumaliza mwaka wa 2025, ningependa kukuhimiza wewe ambao umekuja katika ibada hii na wewe ambao unatusikia ukiwa kwa mtandao ya kwamba Mungu anataka sifa zako na shukurani zako. Amen. Anataka umdhamini, anataka umuinue, anataka utambue ya kwamba ni yeye amekupigania, ni yeye amekuweka, ni yeye amekusaidia. Haleluya. Praise the name of the living God. Tusome neno la Bwana katika Luka 17. Ningeomba tuwekewe kwa screen. Kumpa Mungu sifa na shukurani. God ndiye anafanya tuwe hai. God ndiye anafanya tuweze kufanya lolote lile. Sio pesa yetu, sio nguvu zetu, ni Mungu anatujalia. Amen. Na kwa sababu hiyo Mungu anataka sifa zetu na shukurani. Luka 17 niwekee kwa Kiswahili kuanzia mstari wa 11. Kuna watu hapa walikuwa na ukoma na walimulilia Bwana Yesu alipokuwa anatembea hapa duniani, na maandiko yanasema Yesu akasimama akawasikiza na akawapa mwelekeo ambao ulioleta uponyaji wa maisha yao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kwa skrini wote na itakuwa vizuri, hata wageni wetu karibuni, tunasomanga sisi hapa kwa screen. Haleluya. Ya, tusome wote pamoja. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Amen. Walipokuwa wanaenda, walipokuwa wanafuata sauti ya Bwana, walipokuwa wanafuata mwelekezo wa Yesu, maandiko inasema wakatakasika. Amen. Praise the name of the living God. Hata wewe Mungu ndiye amekuongoza. Maandiko inasema hatua za mtu huongozwa na Bwana. Amen. Na katika hali hiyo ya kuongozwa, umeona yale umeyaona kufikia sasa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema walipokuwa wanaenda wakatakasika. Tuendelee basi hiyo ingine. Walitakasika. Basi hiyo ingine inasema nini? Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alifanya nini? Alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Verse 16, akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Endelea. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi?
Nimekuokoa. Praise the name of the living God. Geukia jirani muulize, wewe ni baadhi ya wale wanarudishanga shukurani ama ni wale wananyamasanga na wanaenda? Geukia jirani, ongea na jirani muulize, wewe uko kati ya watu gani? Wa shukurani ama wale wanaendanga wakienda? Haleluya. Praise the name of the living God. Hapa kuna watu walimuona Yesu, na walipomuona Yesu walimuona kama jawabu ya shida yao. Na hata leo Yesu ni jawabu. Haleluya. Yesu ni jawabu ya shida zetu. Yesu ni jawabu ya maisha yetu. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema walipomuona Yesu wakamlilia. Walikuwa wametengwa, walikuwa wametupwa, hakuna mtu angewakaribia, lakini Yesu akawahurumia. Amen. Na maandiko yanasema Yesu alipowahurumia akasimama akanena pamoja na wao. Praise the name of the living God. Wapendwa, kuwa jinsi ulivyo ni kuhurumiwa, umehurumiwa. Amen. Kuwa jinsi ulivyo ni fadhili za Mungu. Haleluya. Kuwa jinsi ulivyo ni matendo ya Bwana katika maisha yako. Amen. Yawezekana haukuomba, lakini Bwana ametenda kwa sababu anakupenda. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Waliomba hawa wakamwambia Yesu, tuhurumie, hatuna mtu wa kutusaidia, watu wote kwenye kijiji wametutenga. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote kwenye kijiji hawatudhamini kwa sababu tuna ukoma. Unajua kuna mahali unaweza kaa na kwa sababu ya shida zako hakuna mtu anataka kuassociate na wewe. Kwa sababu ya hali zile unapitia hakuna mtu anataka kuitanishwa na wewe. Lakini nataka niwaambie kuna mmoja anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Hata kwenye hali yako ako tayari kujiitanisha na wewe, ako tayari kusimama, ako tayari kushughulika ili abadilishe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote waliwaacha wenye ukoma. Geukia mtu mwambie hata kama umeachwa kuna Bwana Yesu. Hai, si umutingize, mwambie hata kama hakuna mtu anakudhamini kuna Bwana Yesu. Haleluya. Hata kama hakuna mtu anakusikia, unapigia watu simu hakuna mtu anachukua, kuna Bwana Yesu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yasema Bwana Yesu akasimama. Amen. Haleluya. Akawasikiza watu wale. Wakamwambia tuhurumie. Tuhurumie sisi wenye ukoma. Tumetengwa, tumeachiliwa, tuna mashida mengi, hakuna mtu anatudhamini, lakini Bwana Yesu tumekuangalia na tukaona wewe ni jawabu. Haleluya. Tumekuangalia Yesu tukaona hakuna neno linalokushinda. Tumekuangalia Yesu tukaona huwa unabadilisha mambo. Haleluya. Tunaomba utuhurumie. Amen. Naombea mtu kwa ibada hii ya kwamba Bwana amhurumie na abadilishe hali yake, abadilishe jina lake, abadilishe uzito wake katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. Akamwambia tuhurumie. Geukia mtu mwambie kuna mtu wa kutuhurumia. Tumwangalie kwa uso mwambie kuna mtu wa kutuhurumia. Haleluya. Kwenye hali zetu anatuhurumia. Kwenye ugumu na uzito anatuhurumia. Hata mwaka huu wa 2025, hata kama mambo imekuwa magumu, ametuhurumia. Hajaacha tushindwe, hajaacha tuangamie, hajaacha mambo yaharibike kabisa, bado ametuhurumia akatusaidia. Praise the name of the living God. Tutampa Mungu nini kwa sababu ya huruma zake, kwa sababu ya fadhili zake? Haleluya. Kwa sababu ya upendo wake ambao ametudhihirishia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anauliza, nitampa Bwana nini kwa wema wake wote alionitendea? Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na anasema nitampa dhabihu ya shukurani. Angalia jirani, mwambie hakuna kitu kingine kizuri kama kumpa Mungu shukurani. Simwangalie vizuri, mwambie hakuna kitu kingine mzuri kama kumpa Mungu shukurani. Praise the name of the living God. Hata Yesu alikuwa anangojea ya kwamba hawa watu nimewaponya watarudi wanishukuru. Haleluya. Akastaajabu, maana wale tisa walienda Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine watu wanaweza pitia mambo na mpaka watu waone ni kama hii watu hakuna mahali wanaenda, lakini nashukuru tuna Bwana Yesu. Haya, ambia jirani kuna Bwana Yesu. Salamia mtu mahali, mwambie kuna Bwana Yesu. Hai, mwambie kuna Bwana Yesu. Praise the name of the living God. Hawa watu walikuwa wameachiliwa, lakini Bwana Yesu akawahurumia. Na maandiko yanasema alipowahurumia akawaambia, endeni kwa makuhani mkajionyeshe. Na maandiko yanasema walipotii sauti ya Bwana, walipokuwa wakienda njiani walitakasika. Amen. Walipokea muujiza, walitendewa kile ambacho walitaka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua tulipokuwa tunapanga hii sherehe, tulikuwa njiani na ilikuwa ni kuwaombea. Unajua kuombea watu hakuna net. Kuombea watu hakuna wasimamizi. Kuombea watu hakuna keki. Ni kuwaombea na kuambia nendeni kwa nyumba, muendelee na maisha. Haleluya. Lakini tulipokuwa njiani, Bwana akatenda. Praise the name of the living God. Si ushangilie Bwana kwa uaminifu wake. Leo tuna harusi. Amen. Leo tuna mtu amevaa net. Leo tuna keki tunakata. Leo tuna mambo mazuri tunaona kwa sababu Bwana ametenda. Amen. Na akitenda apewe sifa na shukurani. Praise the name of the living God.
Maandiko yanasema walitakasika wote, lakini ni mmoja aliyerudi akatambua ya kwamba ni Yesu amenitendea. Amen.
Praise the name of the living God.
Sijui kama wewe unatambua ni Mungu amekutendea. Hiyo watoto uko nao ni Mungu amekupea. Huyo mzee uko naye ni Mungu amekupea. Hiyo kazi uko naye ni Mungu amekupea. Hata hiyo sura uko nayo sio mafuta ya Vaseline imekusaidia, ni Mungu amekupea hiyo sura. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie hata hii sura yako ni Mungu tu. Kama si Mungu ungekuwa unakaa kama chimpanzee. Bwana Yesu asifiwe. Una chako wewe cha kujiringia nayo. Una chako una. Hey, geukia mtu mwambie hauna chako wewe.
Si umwangalie mwambie acha maringo, hauna chako. Hauna chako. Haleluya. Mungu akiondoa uwezo wake, akiondoa nguvu zake, wewe unabaki bila chochote. Amen.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hauna chako. Sasa hivi watu wanaringa sana. Hata ukiwaambia kuja church wanakuangalia wanakuuliza church unaenda kudu nini? Unaona kama tunahitaji God. Lakini kuna siku utasukuma kwa kona ujue kweli. Nipungie mkono, nipungie mkono. Praise the name of the living God.
Hauna chako. Watoto sio wako. Mume huyo uliye naye si wako. Ni wako tu kwa sasa, lakini si wako in real sense.
Hallelujah. Homa ulionayo sio yako. Kuna watu walilala huko Marakwet wakiwa na vitu, walipoamka hata hawa na vitu wenyewe hawakuwa. They were not there. Kuna watu walilala Mai Mahiu wakiwa na vitu, walipoamka they were not there. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie usiringe.
Mwambie usijivune. Mwambie usijigambe. Maandiko yanasema ikiwa mtu atajisifu, asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, asijisifu kwa sababu ya akili yake, lakini ajisifu maana anamjua Bwana.
Praise the name of the living God.
Hauna chako.
Hallelujah.
Hauna chako. That's why you need to thank God. That's why you need to praise God
katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Miaka ulio nayo sio yako. It's just a gift from God.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani mwambie tu miaka uko naye ni kipawa tu. Si muangalie na mwambie hiyo miaka ni kipawa tu. Au mwambie usituringie hapa na kututisha.
Kuna watu waliishi miaka mingi kuliko hiyo yako. Methusela aliishi miaka 969 na leo hayuko.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama watoto wako hawana pesa mingi, shukuru Mungu una watoto. Kuna mtu hana. Haleluya. Hata kama mzee wako mpendwa hakujangi na nyama, shukuru Mungu una mzee. Kuna mwingine ameenda mpaka kwa Facebook akatangaza na hajapata.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaona kwa Facebook unaona mtu ametangaza, "I am a lady 30 years old and I'm looking for a man. If you are there, contact me." Hawapatikani. Na wewe unapiga tu kelele hapa ati huyu aleti nyama, huyu wewe hata wana. Shukuru Mungu, tingiza mtu mwambie shukuru ulicho nacho. Domo inaje kidogo, tingiza yeye, akikasirika mwambie utaokoka leo. Haleluya. Shukuru Mungu kwa kile ulicho nacho. Shukuru Mungu kwa jinsi amekuleta. Shukuru Mungu kwa jinsi amekusaidia. Haleluya.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambia hao vijana yangu wasiangalie pata shuka zenye wamepitia kwa maisha. Mungu amewasaidia. Despite of all the challenges. Haleluya. Maana maandiko inasema Mungu ametuchora kwenye viganja vya mikono yake. Haleluya. Kama anaoganga uso, akioga anakuona. Maana amekuchora kwenye viganja vya mikono yako. Mambo yale wazazi hawajui kuhusu maisha yako, yeye anajua. Mipango ile wazazi hawana kuhusu maisha yako, yeye anayo. Haleluya.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Tunahitaji kuwa watu wa shukurani. Mtu mmoja akarudi akampa Mungu shukurani, akamtukuza Yesu kwa sababu ya kumwondolea ukoma, kwa sababu ya kumwondolea aibu, kwa sababu ya kumwondolea majina mabaya. Haleluya.
Praise the name of the living God.
Leo tuna watu wa kushukuru Mungu. Haleluya. Maana Bwana amewatendea. Amen.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie una sababu ya kushukuru. Mwangalie kwa uso mwambie wewe una sababu ya kushukuru. Haleluya. Maandiko yanasema huyu mtu akarudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa. Nafikiri alikuwa anasema amenitendea, amenitendea nani Emmanuel, amenitendea nani Emmanuel.
Nafikiri watu wakaondoka wakauliza what is happening? Akasema hapana, mimi ni yule niliyekuwa na ukoma. Nilipomlilia Bwana Yesu aliniitikia, ukoma umeenda, nimerudi kushukuru na kumpa Bwana Yesu utukufu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Leo kuna mambo Bwana amekutendea. Amen. Haukuomba lakini Mungu alifanya.
Praise the name of the living God.
Ni nani anaombaga uwezo wa kuwa na appetite? Tunaanza na mambo kama hiyo. Umewahi omba kuwa na appetite? Lakini unafyeka vitu. Ukiwekewa mananasi unafyeka, maembe unafyeka, avocado unafyeka, kangumu unafyeka, mawe tu, na ikipakwa vizuri mafuta. Unajua maandiko yanasema ole wao waliopewa vitu na wakanyimwa appetite. Ole wao waliopewa vitu na wakanyimwa. Imagine umepewa vitu, unaweza kula nyama, unaweza kula nini, lakini appetite hakuna, unaziangalia tu hivi, zinapita, unaziangalia tu hivi. Haleluya,
Praise the name of the living God.
Angalia jirani, mwambie hata hiyo appetite yako ni sababu ya kushukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi umefyeka ugali lala na chai, ukaongeza na kangumu na ukakuja. Na wapo huko unangoja lunch time upewe kile utapewa. Shangilia Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema huyu mmoja alipoona akasema siwezi nyamaza. Amen. Kwa nini unyamaze na Mungu amekuhurumia? Kwa nini unyamaze na Mungu amekupigania? Kwa nini unyamaze na Mungu amekutendea yale watu wengine hawangekutendea? Amen.
Praise the name of the living God.
Hata uliamka asubuhi, kwa nini batoni gani ulifinya?
Sawa. Ulifinya batoni gani? Ukaamka asubuhi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Ulikuta tu umeamka. Watu wengine wanasema ni hela. Mtu fulani akasema peleka kwa mocha uone kama itaamsha mtu. Haleluya. Watu wengine wanasema ni jogoo. Peleka kwa mocha hiyo jogoo. Uone ikiwika kama kuna mtu atafanya nini? Tingiza mtu mwambie sio jogoo ilikuamsha. Ni Jehova. Haleluya. Sio alamu ya simu ilikuamsha. Na kwa hivyo una sababu ya kusifu na kumshukuru Jehova. Amen. Maandiko inasema kila mwenye pumzi na amsifu Mungu. Amen. Kama una pumzi, unasikia unapumua, you need to praise God. Hata kama hukukula, mradi tu unaona unapumua, you need to praise God. Praise the name of the living God. Hebu geukia jirani uone kama ako na pumzi. Geukia jirani uone kama ana pumzi. Tingiza yeye hivi kidogo uone kama ana pumzi. Ukiona anapenya meno ujue ako na pumzi. Na umwambie kwa sababu hiyo, praise God. Hallelujah. Hallelujah. Yawezekana ulitaka uwe na gari mwaka huu. Yawezekana ulitaka ujenge mwaka huu, lakini haujajenga, haujapata gari, lakini bado una sababu ya kushukuru. Amen. Maana hata kama ulikosa gari, bado ulienda kule ulitaka kwenda. Mungu alikupea transport. Na kama hakukupea, alikupea nguvu ya miguu. Ukachapa route 11 ukafika mahali ulikuwa unaenda. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hakukupea nguvu za miguu, alikupea marafiki wenye wako na magari wakakupea lift. Mpungie mkono. Ambia mtu una sababu ya kusifu. Mwambie una sababu ya kutoa shukrani. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema huyu mtu mmoja akarudi. Yesu akauliza, kwani hawakutendewa wote? Wale wengine wameenda? Hey, wale wengine wameenda? Shida hii tulionayo ni watu wachache huwa wanadhamini kushukuru na kumsifu Mungu. Amen. Watu wengine wanachukulia ni kawaida. Wanaona mambo ni kawaida. Amen. Praise the name of the living God. Geukia mtu mwambie hakuna mambo ya kawaida. Mwambie hakuna mambo ya kawaida. Yote imegharimu neema na nguvu za Mungu katika maisha yako. Amen. Praise the name of the living God. Kulea watoto sio kawaida. Halo? Bwana kijana kama huyu amemea ndevu mpaka sasa anataka kuwa na bibi. Lakini kawaida. Haleluya. Kukaa na huyu msichana na huyu kijana kwa hii kanisa na hawakupitia ya waru, unafikiri ni kawaida? Halo? Acha kuchukulia mambo ni kawaida. Kuamka asubuhi hivi ujione si kawaida. Halo? Angalia jirani mwambie usichukulie kila kitu ni kawaida. Hakuna kitu ya kawaida. Angalia jirani mwambie hakuna kitu ya kawaida. Mambo yote unaona kwa maisha yako inagharimu Mungu na uwezo wake. Haleluya. Mungu akiondoa uwezo wake na aondoe neema zake, you have nothing. Hakuna kitu utaona. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mmoja alipoona akarudi kutoa shukurani. Akarudi kusifu. Akasema siwezi chukulia ni kawaida. Ni miaka mingi nimekaa hivi, hakuna mtu mwingine amenihurumia, hakuna mtu mwingine amenisaidia, hakuna mtu mwingine amenitetea. Lakini Yesu aliponena, ukoma wangu uliisha. Yesu aliponena, maisha yangu imebadilika. Yesu aliponena, nimetoka kwenye aibu yangu. Siwezi nyamaza, nitarudi nimtukuze na nimshukuru. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumpe Mungu sifa na shukurani. God hashiriki utukufu wake na yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani kila mwanadamu ajue kumsifu na kumshukuru katika maisha yake. Amen. Usione mambo ni kawaida. Usione kuoa na kukaa na mke wako na mume wako, hizo siku unakaa na yeye, uone ni kawaida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wakati mwingine tunatukana watu.
Lakini walikosa na si akili. Maana Mungu asiposaidia mambo mengine hauwezi weza. Praise the name of the living God. Tingiza mtu mwambie ni Mungu amekutendea. Mwangalie kwa uso mwambie umetendewa. Na umwambie una sababu za kushukuru. Praise the name of the living God. Niruhusu nikupe mambo manne kwa nini unahitaji Mungu anahitaji tumpe shukurani. Number one, ni kwa sababu Mungu anapendezwa na sifa na shukurani. God is pleased with thanksgiving and praise. Amen. Mungu anapendezwa watu wanaposema you are worthy God. Watu wanaposema ni wewe Mungu umenifanyia, anasikia vizuri. Amen. Na sio Mungu tu, hata wewe. Mtu akikuja kusifu akwambie, dada, kama sio wewe kweli mimi ningefungwa, kama sio wewe watoto yangu hawangesoma. Mtu anasikiaga kakitu kingine hapa ndani. Haleluya, haleluya. Unasikia vizuri, unasikia safi. Amen. Mungu anapendezwa na shukurani na sifa, na ndiposa anadai ya kwamba watu wamtolee shukurani na sifa katika maisha yao. Praise the name of the living God. It pleases God. Anapoona unainama, unasema Mungu ni wewe umenisaidia, Mungu ni wewe umenibariki, Mungu ni wewe umeniokoa, Mungu ni wewe umeniponya, Mungu ni wewe umenitetea, anasikia vizuri. Amen. Praise the name of the living God. Number one, Mungu anapendezwa na shukurani. Tusome neno la Bwana katika Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Mungu anapendezwa na shukurani na sifa. Na ndiposa maandiko yanasema yeye hukaa katika sifa za watu wake. Amen. Praise the name of the living God. He dwells in the praises of his people. Tusome wote hapo inasema nini? Hai, tusome. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila, kumaanisha Mungu anataka hata wakati mambo sio mazuri sana, mambo ni magumu, anataka useme tu asante Mungu hata sasa. Amen. Praise the name of the living God. Shukuruni kwa kila jambo, hata mwaka huu wacha kunungunika, shukuru. Amen. Praise the name of the living God. Shukuru Bwana kwa kila jambo, maana hiyo ndio mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Tingiza mtu mwambie shukuru kwa kila jambo. Simwangalie mwambie shukuru kwa kila jambo. Mambo inaweza kuwa haijaenda vile ulitaka, but thank God. Amen. Bado Mungu ni mwaminifu. Praise the name of the living God. Number 2, kwa nini unahitaji kutolea Mungu shukurani? Ni kwa sababu kila kitu kutoka kwa Mungu. Number 2, everything comes from God. Everything comes from God. You have nothing of your own. Hauna lililo lako. That's why you need to thank God. Amen. Hauna chochote unaweza jisikia useme ni yangu. Eh? Kuna tajiri mmoja alilima kwa Biblia na akafanikiwa sana, na akasema mwaka huu nitapanua ghala zangu, niambie nafsi yangu ikae itulie na ifurahie. Amen. Maandiko yanasema usiku huo Mungu akamtokea akamwambia, roho yako wanahitaji vitu hivi vyote ulivyojisanyia utaachia nani? Amen. Hakuwa na nafasi ya Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Siukumbushe tena jirani umwambie hauna chako cha kujivunia wewe. Tumwangalie na umwambie hauna. Haleluya. Haleluya. Praise the name of the living God. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 4. Tusome. Ai, tusome. Namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Endelea. Kwa kuwa katika kila jambo mulitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote
Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Hawa ni watu wa Wakorintho. Mungu aliwafanikisha, Mungu aliwatendea, Mungu aliwajalia mambo mengi. Na Paulo anawakumbusha, anawaambia mambo yote mlionayo yalitoka kwa Mungu. Amen. Aliwajalia maarifa, aliwajalia neema, aliwajalia karama. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo akili uko nayo
Ni Mungu amekupea. Halo?
hiyo akili uko nayo unaenda unafanya vitu vinafaulu, hiyo akili
Ni Mungu amekupea. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati mwingine hata unaangalia watu fulani mpaka unashindwa hii akili, na wewe mwingine unaona hauna hiyo, lakini na wewe pia una ingine Mungu amekupea. Amen.
Praise the name of the living God.
Na ndio Paulo anawaambia mlitajirika katika yote kutoka kwa yeye. Amen. Yote mlionayo
ilitoka kwa Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu mwambie vyote ulivyo navyo vimetoka kwa Mungu. Haleluya. Mungu asipokubali uwe nayo, hauwezi kuwa nayo. Mungu asipokubali uwe nayo, hauwezi kuwa. Kuna mtu mmoja alishinda kura kule Brazil, president. Alitangaza akaambia watu, mjue nitashinda kura na hata Mungu hawezi nizuia kuwa president. Nitashinda hii kura na hata Mungu hawezi nizuia niwe nini? President. Unajua kanini una job kupita kiasi. Haleluya. Na ukweli alishinda. Alishinda hiyo kura vizuri sana. Na wakatangaza ya kwamba mtu fulani ndiye ameshinda na sasa ndiye rais mteule.
Unajua rais mteule sio kama rais aliyekalia kiti. Rais mteule anangoja kuapishwa. Siku ile ya kuapishwa akaanza kuumwa na tumbo usiku, akakimbishwa hospitali, within no hours akakufa.
Maana alisema hata Mungu hawezi nizuia.
Wapendwa, Mungu akiamua hautakuwa na hiyo gari, hauwezi kuwa nayo. Mungu akiamua huwezi kuwa na afya, hauwezi kuwa nayo.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
So vyote ulivyo navyo, usione kana kwamba watu wengine ni akili hawakuangi nayo. Ni Mungu amekujalia uwe na kile ulicho nacho. Amen. Na ndio unatakana uwe na sifa na shukurani kwa Jehova. Haleluya.
Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 ya kwamba hamukuja na kitu duniani na hamutaenda na kitu.
Haleluya. Hebu kumbusha jirani, mwambie haukuja na kitu na hautaenda na kitu. Kwa hivyo sasa shida ni nini? Si ushukuru tu Mungu na umsifu. Haleluya. Haleluya. Kuliko uibie watu na uonee watu wivu na unyang'anye watu na ufanye ukora ndio ukuwe na kila kitu unataka, na haukuja na kitu na hautaenda na kitu. Si uridhike tu na ushukuru Mungu. Praise the name of the living God.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuliko uhangaike uende kwa wachawi, uende kwa waganga, uende kwa warogi, ndio upate chochote unataka, na haukuja na kitu na hautaenda na kitu.
Sasa hii mahangaiko yote ni ya nini? Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja alisema nimeona jambo moja la ubatili duniani, ya kwamba watu wanang'ang'ania kila kitu na wataacha kila kitu. Hiyo ni ubatili. Tunang'ang'ania kila kitu na tutaacha. Hakuna kitu utaenda nayo. Halo? Hakuna kitu utaenda nayo. Kwa hiyo ukiona ulicho nacho shukuru tu Mungu. Kwa muda utakaokuwa nayo na atakujalia kuwa nayo, shukuru tu. Haleluya. Praise the name of the living God. Hey, geukia mtu tena mkumbushe, mwambie haukuja na kitu na hautaenda na kitu. Kwa hivyo shukuru na umsifu Mungu. Haleluya.
Ama kuna mtu alikuja na kitu? Kuna mtu alizaliwa akiwa na manoti? Hata nguo. Si ni kukukopesha, tulikukopesha. Sisi wenye tulikutangulia. Haleluya. Na hata ukituacha, sisi wenye tutabaki, si tutakukopesha. Tukiamua kukuzika bila hautatuuliza. Utolia ke?
Na ulikuja ukiwa noi. Ni sisi tutakuhurumia tukuvaishe tai. Na watu wengine hata wanafanya makosa sana. Mtu hakuwa na maanga tai, mtu hakuwa na maanga suti, mumemnyonga nayo. Sasa ameenda. Ndio mmekazana tai, suti. Na siku ile yote alikuwa anaishi, alikuwa na maanga t-shirt. Avaishwe t-shirt. Ainuke. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hai, Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie kila kitu kimetoka kwa Mungu. Na kwa hivyo una sababu ya kushukuru. Praise the name of the living God. Number 3, kushukuru na kumsifu Mungu inabadilisha mtazamo wetu. It changes our perspective. Tunawacha kuangalia mambo haya tu ya hapa na tunamwangalia Mungu mwenye mambo yote. Amen. Wakati unakuwa mtu wa kushukuru, unaacha kuangalia mambo ya hapa, maana hii mambo ya hapa ni ya muda tu. Haleluya. Yana mwisho. Praise the name of the living God. Inabadilisha mtazamo yako. Hiyo ndio inafanya watu wanaridhika. Hiyo ndio inafanya watu wanamtumainia Mungu wakati wanakuwa na shukurani na sifa katika maisha yao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hauna haja ya kuua mtu. Hauna haja ya kuroga mtu
ndio upate shamba.
Hauna haja ya kusongesha mipaka ya shamba.
Kwani umesongesha? Ndio umenyamaza hivyo? Angalia jirani muulize, wewe umesongesha mipaka?
Unajua kuna watu wana roho mbaya. Anasongesha mpaka tu kamguu, kila siku kamguu, kamguu, kamguu. Biblia inasema usisongeshe mipaka iliyowekwa. Haleluya. Lakini kuna watu wengine kwa sababu hawajui Mungu na hawajui Mungu ndio ubariki na upeana vitu yote, wanafikiria tu hiyo shamba ya mwingine na hiyo vitu ya mtu mwingine. Amen. Lakini watu wa shukurani, mtazamo wao ni tofauti. Haleluya. Wanajua Mungu ni mambo yote. Amen. Wanajua hata shamba ikienda, Jehova ni mwaminifu. Wanajua hata hii nikikosa leo, kesho bado Bwana anaweza kutenda jambo.
Praise the name of the living God.
Sio lazima uroge watu na uendee watu kwa wachawi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Waharibike kichwa ndio wakuachie shamba.
Ni kama utaenda naye, hata wewe utaharibika.
Ukiharibu watu na wewe utaharibiwa. Ukiroga watu na wewe utarogwa. Haleluya. Apandacho mtu, apandacho mtu ndiye atavuna. Wewe roga tu na wewe utarogwa. Na wasiporoga wewe wataroga watoto yako. Maana lazima uvune, na ukivuna uvunangi kenye ulipanda. Mtu anapandanga mahindi kilo 2, anavuna gunia 10, anavuna gunia 20. Kwa hivyo utavuna mingi. Ukipanda mambo mazuri utavuna mazuri. Haleluya.
Praise the name of the living God.
Perspective ya watu ili ibadilike, lazima wajue kushukuru Mungu na kumsifu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Hebu angalia jirani muulize, mtazamo yako ilibadilika ama bado iko tu hivyo? Bado unaonanga tu vitu ya hii dunia ndio unafikiri ndio maisha peke yake. Maandiko inauliza, itamfaidi mwanadamu nini apewe dunia mzima na apoteze nafsi yake? Praise the name of the living God. Wakati unajua Mungu inakufanya unaangalia mambo kwa macho tofauti. Praise the name of the living God. Kwa nini mpigane kwa boma mpaka uwe mwenzako? Unajua familia ya Msembi imebarikiwa, iko na mandume. Mutinda akifunga mkia, ako wapi Mutinda? Kitu kingine unaweza kuta watu wanalimana na ni mzee huyo alifanya kazi. Huyo mzee ndiye alifanya kazi, akaleta shamba, akalete, alafu unakuja kulimana. Mnalimania vitu vyenye mkutoa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Unaua ndugu yako kwa vitu vyenye hata hukutolea jasho. Unaua dada yako kwa vitu vyenye hata hukutolea jasho. Wewe umelaaniwa. Ukile murume. Lakini shida inakuwa kwa sababu watu wengine hawajui Mungu. Hatujui Mungu vile alivyo. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Geukia mtu mwambie usiue mtu wenu kwa sababu ya vitu. Angalia mtu mwambie usiue ndugu yako ama dada yako kwa sababu ya vitu. Haleluya. Kama itabidi wacha yote na umtazamie Mungu. Amen. Yeye ni mwaminifu.
Praise the name of the living God.
Maandiko yanasema amelaaniwa
amtumainiaye mwanadamu,
lakini amebarikiwa anayemtumainia Mungu. Amen. Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Haleluya.
Praise the name of the living God. Hey, Bwana asifiwe. Na sina shida na kupewa shamba ya urithi, lakini ikilete fujo unaachana naye. Nini mbaya? Kwani iko nini? Kwa nini umwage damu? Mwambie chukua yote. Si Abrahamu siku moja wamekosana na Lutu. Halo? Maana Abrahamu anajua Mungu na anajua kushukuru Mungu. Anakosana Lutu, anasumbuana Lutu. Abrahamu anaita Lutu anamwambia ndio kuja kuja. Sisi ni watu wa jamii moja. Hakuna haja ya kupigana. Unataka pande gani? Mwena ule kuenda. Ni mwena ule kuenda. Akaangalia hivi, akaangalia hivi, akaangalia hivi, akaona mandoma vile inamea huko. Na mangwashe na mamiwa, akasema huko Sodoma na Gomora, nataka huko chini. Abrahamu akamwambia enda kwa amani na Mungu akubariki. Haleluya.
Abrahamu akapanda kwa milima na mamawe. Na maandiko yanasema walipoachana na Lutu hivi, Mungu akamtokea. Akamwambia Abrahamu, inua macho yako na popote unakoona nitakubariki wewe na uzao wako. Amen. Inaweza onekana ni kwa milima, inaweza onekana ni jangwani, lakini maana unanijua mimi Jehova, nitakubariki wewe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Tukijua kushukuru Mungu na kumsifu, mtazamo wetu unabadilika.
Halo? Kuna mambo mengine nafika mahali hata unaachilia. Because you know God. Hello? Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Number 4. Ukikosa kusifu Mungu na kumshukuru, unakosa uhusiano wako na yeye. Unapoteza uhusiano wako na Mungu. Number 4 ni kwamba ukikosa kuwa mtu wa sifa na shukurani, you lose your fellowship and relationship with God. Amen. Watu ambao si wa shukurani na wasifa hawana uhusiano na ushirika na Mungu. Utagundua ni watu ambao wako tu hivyo. Praise the name of the living God.
Na hakuna kitu mzuri kama kuwa na ushirika na uhusiano na nani? Na Mungu.
Anapita watu wote. Mungu anapita watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu fulani alisema, you with God you are the majority. Wewe ukiwa na Mungu ninyi ndio wengi. Haleluya. Si unakumbuka siku moja Elisha amevamiwa,
wamekuja kumshika kwa sababu ya kutoboa siri ya maadui, wakaenda kuzunguka boma yake. Gehazi alipotoka akakuta jeshi, akarudi ndani akaambia mtu wa Mungu, tumekwisha, tumekwisha. Mtu wa Mungu akamwambia wacha kulia, walio upande wetu ni wengi kuliko walio kinyume chetu. Haleluya! Maana sisi tuna ushirika na Mungu na tunamjua Mungu, na yeye na jeshi lake wako pande yetu. Amen.
Na akamwambia Gehazi, macho yako ifunguliwe. Alipofunguliwa macho akaona magari ya farasi na moto. Akarudi kuosha vyombo. Anawaangalia tu, anawachekea, maana anajua upande wao. Ukiwa na Mungu unachekelea watu. Hata ukiona wanapanga mambo unacheka tu, maana unajua itasambaratika.
Hakuna mahali wanaenda. Haleluya. Hata wakiongea tu una smile tu, maana unajua nothing will happen.
Amen. Maana mimi niko na Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe.
Ukikosa shukurani unapoteza ushirika na uhusiano na Mungu. Na ya mwisho, ukikosa shukurani na sifa kwa Mungu unampea adui nafasi ya kukutesa, ya kukuingilia. Haleluya.
Watu ambao wanaga shukurani wanaingiliwa sana,
maana wanakosa kuridhika,
wanakuwa na shida nyingi katika maisha yao. Praise the name of the living God.
Kukosa shukurani na sifa inapea adui mlango wa kukuingilia.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa aliambiwa amevuna, amejenga maghala makubwa, akaambiwa wanataka roho yako.
Nani alimwambia? Ni Mungu. Waliokuwa wanataka roho yake ni nani? Ni maadui. Maana hakuwa na shukurani, hakutambua ni Mungu amebariki shamba yake akavuna kiasi hiyo. Haleluya! Aliona bidii yake, aliona mbolea ya serikali ya bei rahisi, akasahau ni Jehova amebariki. Unaweza panda hata na mbolea ya serikali na ukose kuvuna. Si mwaka mwingine watu walipanda wakapanda kumbe na mchanga badala ya mbolea. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu akaamua wanataka roho yako. Adui alipata nafasi kwa maisha ya huyu mtu, maana hakuwa na shukurani na hakuwa na sifa. Hebu angalia jirani, muulize hiyo mambo labda inakuingilia, labda ni shukurani hauna na sifa. Mwangalia, ukiona nafunga macho unajua huyu eho. So angalia jirani, muulize hiyo mambo unaona inakuingilia, inawezekana ni shukurani na sifa hauna, ndio unaingiliwa hivyo na mpaka unaota ukikimbishwa na fisi. Haleluya. Hata kuna wengine hapa wanasema usiku isifike, maana vile waliota leo hawataki usiku ifike. Haleluya. Maana aliona akikimbishwa na nyau. Praise the name of the living God. Unaingiliwa na mambo, maana hata ulipoenda kulala haushukuru, unalala tu pa. Ni kama wewe ndio umejifikisha usiku. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome neno la mwisho katika kitabu cha Zaburi 100. Zaburi 100. Lack of thanksgiving gives enemies a chance to intrude your life, ama kuingilia hali maisha yako. Ukiwa mtu wa shukurani na kuprotect. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeah. Tusome wote kwa sauti. Tutasoma yote hiyo Psalms 100 yote ni verses 5 I think. Yeah. Verses 5. Tusome wote. Mfanyieni Bwana shangwe. Ati nini? Dunia sio wenye wako tu kwa church. Dunia yote wamsifu Mungu. Dunia yote, maana God is in control of all the world. Praise the name of the living God. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Endelea. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Endelea. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo. Sio mafisi, kondoo. Haleluya. Ambia jirani, sisi ni kondoo, sio fisi. Kuna sababu ya Mungu kutuita kondoo, maana kondoo ni watulivu, kondoo ni wanyenyekevu, kondoo wanafuatanga mwelekeo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo, sisi tu watu wake na kondoo wa malisho. Malisho ni kumaanisha yeye ndiye anashughulikia mahitaji yetu. Yeye ndiye anashughulikia mahitaji yetu. Amen. Unaweza amka mapema ukifikiri utapata kitu, unarudi bila kitu. Amen. No, saa 5 amepata vitu. Anarudi kwa nyumba anaambia bibi tukae tukule. Anauliza kwani nini imefanyika? Si Mungu amenihudumia. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anashughulikia mahitaji yetu. Sisi ni kondoo ya malisho yake, malisho. Yaani vitu ile tunahitaji ya maisha yetu, ni yeye anashughulika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 6 ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Praise the name of the living God. Maana kwa kujisumbua kwenu hamwezi mkajiongezea hata nywele moja. Amen. Hauwezi ongeza hata urefu yako. Praise the name of the living God. When you worry, you worry, you worry. Na anasema mnajisumbua kwa sababu ya vitu hivi vyote. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine God will take care of you. Amen. Praise the name of the living God. Maana sisi ni kondoo wa malisho yake. Geukia mtu mwambie mimi ni kondoo ya malisho ya Bwana. Mwambie vizuri, mwambie mimi ni kondoo ya malisho ya Bwana. Kwa hivyo ukisikia mtu amekutukana kondoo, wewe unasema amen. Maana wewe ni nini? Kondoo. Haleluya. Haleluya. Unajua mtu anaitwa kondoo unakasirika. Biblia hapo inasema sisi ni kondoo. Kwa hivyo kuitwa kondoo Ni kuambiwa the real thing. Wewe ni nani? Kondoo. Ama ni baba Benja? Wewe ni kondoo ya Bwana. Haleluya. Yeye ndiye anakulisha kwa hii dunia. Amen. Yeye ndiye anakushughulikia. Haleluya. Utokapo na urudipo, yeye ndiye anaongoza hatua zako. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunahitaji sifa na shukurani kwa Mungu, maana sisi ni kondoo wa malisho yake. Praise the name of the living God. Alafu verse 4 inasema nini? Baada ya kutueleza Mungu ni nani kwetu, verse 4 inasema ingieni malangoni mwake kwa kufanya nini? Si kwa kunungunika na kupiga kelele, kwa kushukuru. Amen. Unaweza kuwa haujauza vizuri, lakini Bwana anasema unapokuja mbele zake, kuja na shukurani. Amen. Usikuje na mateta na malalamiko. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Kuja na shukurani. Alafu hai wewe wacha kwenda mbio. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kufanya nini? Kwa kusifu. Wewe Mungu ni mwema, wewe Mungu ni mzuri, wewe Mungu ni mkuu, wewe Mungu hakuna kama wewe. Haleluya. Kujeni kwa kusifu. Amen. Sio makelele na manunguniko. Wewe Mungu, kwa nini ulipea ule gari na mimi haujawahi nipea gari? Kwani watu wengine wako wanastaki watu kwa Mungu. Moyo na watu wanastaki watu kwa Mungu. Unanistaki kwa nini sasa? Siwe ujiombee, ujitetee. Haleluya. Sasa ukinistaki ndio utasaidiwa na Mungu kweli. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Verse 5. Tusome wote kwa nguvu. Kwa kuwa Bwana ndiye, alafu rehema zake na uaminifu wake vizazi. Mungu haachi kuwa mwaminifu. Unaweza kukosa kuwa mwaminifu, lakini Mungu anabaki kuwa mwaminifu vizazi na vizazi. Hata kwa hii kizazi ya Gen Z, Mungu bado ni mwaminifu. Ma-Gen Z, hata hii kizazi yenu, God remains faithful. Analifuata neno lake na analitimiza. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inasema rehema zake ni za milele. Hatuhurumii tu leo, anatuhurumia siku zote. Amen. Za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na pale juu imesema kwa kuwa Bwana ndiye mwema, yeye ndiye mwema peke yake. Watu wengine si wema, tumepungukiwa. Haleluya. Hata watu wengine wanakuja kwa ofisi wakifikiri pastor atawasaidia. Anawaambia endeni tu, Mungu atawasaidia. Unatoka hapo ukishinda za pastor, nilipigia atanipea noti ya 50. Yanyika tu. Jana juzi nilikuwa naenda shule. Nilikuwa nimechelewa. Niko naingia hapo kwa gate. Mtu mwingine akakuja. Ako na mamiti. Kama miguu ilikuwa na shida. Akanisalamia, kioo ilikuwa chini kidogo. Akaniambia habari ya mchungaji. Kamwambia mzuri. Kamwambia na tuonane baadaye. Akaniambia unaniacha kwa mahewa na unaniambia tuonane baadaye. Mimi nikaenda. Praise the name of the Bwana Yesu asifiwe. Bwana, lakini vile alinijibu nilienda nikifikiria sana. Unaniacha kwa mahewa na unaniambia tuonane baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mwema. Haleluya. Mungu ndiye. Sasa huyu alienda akikwazika maana pastor hajampea kitu. Amemwacha kwa mahewa. Haleluya. Lakini Mungu ndiye nini? Mwema. Praise the name of the living God. Hata wakati watu walikuwa wameacha wenye ukoma, Mungu ndiye aliyewasikia akawatakaza ukoma wao. Angalia jirani, mwambie Mungu ndiye mwema. Wachana na watu. Na wache kukwazika na watu. Labda mtu alisema atakusomesha, hajakusomesha. Mungu ndiye mwema. Haleluya. Labda mtu alisema atakulipia deni, akaepa. Mungu ndiye mwema. Haleluya. Weka macho yake kwako. Simama kwa miguu yako.
Tumpe Mungu sifa na shukurani. Nataka uinue tu sauti yako, mwambie Mungu, ninakutukuza, ninakuinua, ninalibariki jina lako. Wewe ndiye mwema, wewe ndiye mwaminifu, hakuna wa kufanana na wewe. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana, ninakushukuru, ninalisifu jina lako kwa wema na fadhili zako. Ni wewe Bwana unastahili, ni wewe Bwana umenitendea, ni wewe Bwana umenijalia yote niliyo nayo. Ninakushukuru, ninakuinua. Hata kama hujaokoka, ambia tu Bwana asante kwa uhai, ambia Bwana asante kwa rehema na fadhili zake juu ya maisha yako, ambia Bwana asante kwa umbali amekuleta. Kama sio wema wake na rehema zake, hakuna lolote unaweza kuwa nayo kwa maisha yako. Wewe Mungu ndiye mwema, ninakushukuru, ninakusifu, ninakuinua. Rehema zako ni za milele, wewe ni mwaminifu kwa vizazi na vizazi. Pokea sifa zote na shukurani zetu hata mchana wa leo. Ni wewe umetutendea, ni wewe umetujalia yote tuliyo nayo, ni wewe Bwana unatushughulikia, maana sisi ni kondoo wa malisho yako, sisi ni watu wa kazi ya mikono yako. Asante kwa rehema na neema zako mchana wa leo, tunalibariki na kuliinua jina lako, kwa maana umesema tuingie mbele zako na shukurani na katika nyua zako kwa kusifu. Baba wa utukufu, tujalie neema ya kuwa watu wa shukurani na watu wa kukusifu katika maisha yetu, maana hiyo ndiyo ikupendezayo, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Nataka uinue mikono yako ninapokuombea. Bwana akusaidie ya kwamba utakuwa mtu wa sifa na shukurani. Just lift up your hands in the name of Jesus. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, umetukumbusha ya kwamba tutoe shukurani na sifa kwako, maana Mungu wewe ni mwema, rehema zako ni za milele na uaminifu wako ni wa vizazi na vizazi. Naombea kila mmoja aliyekuja kwa ibada hii, Bwana ukamjalie neema ya kwamba atakuwa mtu wa sifa na shukurani katika maisha yake katika jina la Yesu, na katika kukusifu na kukushukuru atazidi kuona rehema zako na uaminifu wako katika maisha yake. Hata leo tuna shukurani kwa sababu ya siku hii njema ambayo umetupea ili tusherekee harusi ya vijana wetu. Baba, pokea shukurani na sifa. Umewalinda katika maisha yao, umewasaidia katika maisha yao na wakaiona siku kama ya leo. Pokea sifa zetu na shukurani Bwana kwa ibada hii. Kuna watu wana mahitaji mbalimbali, ninaomba ukutane na mahitaji yao. Wale ambao ni wagonjwa wapokee uponyaji, wale wana mambo inayowasumbua wapokee amani na utulivu wako, maana wewe unawashughulikia katika jina la Yesu. Na nena baraka kwa wazee, na nena baraka kwa wamama, na nena baraka kwa vijana, na nena baraka kwa watoto walio katika ibada hii siku ya leo. Endelea kujidhihirisha ndani ya maisha ya kila mmoja wao. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uzuri wako juu ya kila mmoja wao, na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Shangilia Bwana vizuri.
Called woman, woman. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Woman ni kumaanisha a man with a womb. A man with a, yeah, mtu aliye na utu ni tumbo ama inaitwa nini? Inaitwa nini hiyo ya kubeba mtoto? Ha? Womb. Ya kubeba mtoto kwa Kiswahili inaitwa nini? Ah, tuiite tumbo basi. Tuiite tumbo. Haleluya. Sasa mwanamke ni mtu aliye na tumbo ya kubeba uzao. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipomwangalia akasema, she shall be called woman. Amen. Maana ametwaliwa kutoka kwa man. Kwa hivyo akaongezewa woman. Amen. Praise the name of the living God. Alafu ataitwa, turudie hiyo basi. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Endelea. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Yaani mtu akipatana na mtu wenye anafanana na yeye, lazima waondoke kule wanakuanga. Haleluya! Ili waende waanze kitu yao. Praise the name of the living God. So leo Benja na Kilara, maana walipatana na wakaona wanafanana. Amen. Leo tunawashikanisha waende waanze ka kitu yao. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wataacha, wataondoka waende waanze familia yao, nao watakuwa sio wawili tena. Inasema kwa hiyo mwanaume ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Endelea. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Praise the name of the living God. Turudi chapter 1. Chapter 1 verse 27. Tasoma 27 na 28. Inasema nini? Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume. Kando na kwamba mwanamke anafanana na mwanaume, sisi wote pia tunafanana na Mungu. Amen. So unapoangalia mke wako pia lazima uone Mungu. Amen.
Praise the name of the living God.
Shida ni kwamba watu wengine, we don't see God in our partners. We see some other thing. Hallelujah. That's why ukiona Mungu kwa mwenzako utamtreat vizuri. Amen. Maana hauwezi treat Mungu vibaya. Praise the name of the living God. Mtu mmoja aliambiwa na Mungu, nitakuja kesho nikutembelee. Akaosha nyumba, akatafuta vitambaa vizuri, akatafuta mabakuli ya maana, akatengeneza nyumba vizuri, maana Mungu anamtembelea. Amen. Akangoja Mungu saa 5, bado Mungu hajafika. Akangoja saa 6, bado Mungu hajafika. Akangoja saa 8, bado Mungu hajafika. Akangoja saa 10, bado Mungu hajafika. Saa 11 akaona tu vijana ambao wamerarukiwa na wana vidonda wanakuja. Amen. Na walipokuwa wanaingia kwake, akawafukuza, akawaambia, mimi nangojea Mungu, wacheni kuleta uchafu yenu hapa. Haleluya.
Alipowafukuza usiku, Mungu hakukuja. Usiku akiwa amekaa, akauliza Mungu, si ulisema utakuja? Akamwambia, nilikuja ukanifukuza. I came. Haleluya. Ulikuja ukafanya nini? Wakati ile tunangoja Mungu kwa njia nyingine, na kumbe Mungu ni huyo mwenye mnakaa na yeye. The way you treat him is the way you need to treat God. Haleluya.
So huyu mama alitreat hao watoto kama machokora, alitreat watoto hao kama watu wasiofaa,
na kumbe ni Mungu. Amen. Angalia jirani, mwambie mwenzako ni kama Mungu. Haleluya. Na kwa hivyo unatakana wakati mwingine unamwangalia na hali ya kuona Mungu ndani yake. Amen. That's why hauwezi kumtendea mabaya. Uwe, you cannot do wrong to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeye. Amen. Mke wangu anafanana na Mungu, mimi ninafanana na Mungu, alafu yeye anafanana na mimi.
Sijui kama umeshikanisha. Tunatangulia kufanana na Mungu, alafu yeye anarudi anafanana na mimi. Siku ingine mtu alituuliza, are you brothers and sisters? Are you a brother and a sister? Maana mpaka hata sura. Au ya leo ni siku ya upendo. Maana hata leo vile tumejisort. Leo ni siku ya mapenzi. Simu tupigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Si tunafanana? Bwana asifiwe. Maandiko yanasema Mungu alipomtoa mwanamke kwa mwanaume, akamuunda anayefanana na yeye. Haleluya. Huyu mama anafanana na mimi, ni vile tu saa ingine na ignore, lakini anafanana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatukanaga mke wako lakini anafanana na wewe. Unatukana mzee na anafanana na wewe. Anafanana na wewe. Sasa ile unamuita ng'ombe, ujue ni ng'ombe ingine. Wewe ni ng'ombe ingine. Ni ng'ombe inaita ng'ombe. Sasa ile unamuita funda, ujue ni funda inaitana funda. Maana mnafanana. You are of the same kind. Hallelujah. Maana alitwaliwa kutoka kwako. Amen. Na akaumbwa anayefanana na wewe.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona watu wameacha waume wao na wake, lakini baada ya muda wanawatafuta tena, maana wanafanana. Amen. Wanafanana na wanatafutana, maana wanafanana. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanasema Mungu akaumba wanaofanana na yeye. Alafu verse 28 inasema nini? Angalia jirani, mwambie tumebarikiwa. Haleluya. Mungu hakutuumba na akatulaani, alituumba na akatubariki. Laana ni matokeo ya uasi wetu. Hello? That is not the original thing from God. Laana is not the original thing. Baraka ni original. We are blessed. Haleluya. Wewe na mke wako mmebarikiwa. Wewe na mume wako mmebarikiwa. Mungu anasema akawabarikia. God blessed them.
Praise the name of the living God.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Si ugeukie mtu mwambie mimi ni mbarikiwa. Mwambie vizuri, mwambie mimi ni mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu aliwabariki. Alafu alipomaliza kuwabariki akasema nini? Tusome, tusome. Mungu akawaambia zaeni. Mwacha kukaa hapo ati mnasema mnajifurahisha. Zaeni. Msiale. Haleluya. Mungu hawezi rudi tena kuunda watu wengine, akatupea kazi na sisi tuunde tumutu. Ndio nasikia na mzee anasema watu wa kwangu, maana alipewa jukumu ya kuunda tumutu. Ando kwa haleluya. Tunakashia na Mungu maana alitupea kazi ya kuunda. Bwana asifiwe. Mungu aliona hawezi kaanga tu anaundanga watu anaunda. Akasema ninyi nimeunda kiwanda ndani yenu. Hiyo kiwanda muende muitumie, muunde tumutu twingine. Tunafanana na nyinyi. Ndio unaona unazaka mtoto mapua ni kama yako, masikio imerefuka kama yako. Unamwangalia hivi na yaka. Na kama sio yako unaona unazana haka. Haka. Haka sio kaboma hii. Haleluya. Haka sio kaboma hii. Unakaona tu unaona haka. Si kaboma hii. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akawaambia endeni mzae. Leo tuna watu hawataki kuzaa. Halo? Hebu angalia jirani muulize kama amezaa. Vijana msiulizane, nyinyi bado. Nyinyi hamzai.
Unakaaje hii dunia peke yako? Unakufa peke yako. Hapana, zaeni. Haleluya. Kuna watu wengine wanasema hata wa vijana wangu niliwaambia hakuna kuenjoy life. Wakienda next year nataka kuona hapo wananiletea mtoto nibariki. Nataka nibariki mwaka kesho.
Majira kama haya mwakani. Praise the Lord. Nataka niwe ninabariki mtu hapa. Kamutu kameletwa.
Kwani mna nyamaza? Hiyo ndio Family planning ati watazaa baadaye. Wewe totiga wana. Kama umepata wa kufanana na wewe zaidi. Haleluya. Zaidi.
Praise the name of the living God. Alafu namba 2,
Mkafanya nini? Mkaongezeke, msibaki tu wawili kwa nyumba, ongezekeni. Haleluya. Haleluya. Na kama uko na tuwili ongeza katatu. Na kama uko na tutatu ongeza kaingine. Maandiko yanasema heri ambaye pondo lake limejaa. Haleluya. Haleluya. Bwana ni tuweka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inasema mkajaze, usijaze Kenya, jaza nyumba yako. Hapo hapo ujaze nyumba yako. Usijaze Kenya, wachana na wewe, jaza kwako.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inasema na kuitiisha mukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hivyo ndoa na familia ni mpango wa Mungu. Amen. Ndoa na familia ni mpango wa Mungu. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo ukiona familia yako inaingiliwa, ndoa yako inaingiliwa, unahitaji uite mwenye huo mpango, umwambie Jehova simama, maana wewe ndiye mwenye ndoa na familia, uitetee jamii yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, maana hiyo ndio mpango wake. Tuwe na ndoa na tuwe na familia. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. So leo tuko hapa kwa sababu kuna ndoa inazaliwa. Kuna familia inaenda kuanza. Amen. Kutoka leo na kuendelea.
Praise the name of the living God. Of course ilianza zamani, maana ilianzia katika ulimwengu wa kiroho. Leo inaenda kuwa physically. Amen. Hao walishaoana kitambo.
Huh? Walishaoana tu kitambo. Siku ile tu walioana akasema I love you, I love you. Yes. Ni vile tu sheria inasema ngojeni mpaka tu waoe. Lakini walishaoana na hata mbingu inajua huyo. Unaona Mariamu na mtu wake Yusufu. Hata maandiko yanasema kabla hawajajuana, iliposemekana ana mimba, Mungu anapokuja anamwambia Yusufu, mchukue Mariamu mkeo. Na wajaoana, mchukue Mariamu mkeo. Kumaanisha tu siku ile aliengage na gia ikaingia. Mungu akasaini certificate mbinguni akasema huyo na huyo. Haleluya. Huyo na huyo ni mume na mke. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu ndiye mwanzilishi wa jamii. Na Mungu ndiye anajenga jamii. Praise the name of the living God. Nasikitikia wale watu ambao hawapei Mungu nafasi kwa maisha yao na kwa jamii zao. Maana jamii sio wewe ndio ulianzisha, na jamii wewe hauwezani nayo. Mungu asipokuja na akusaidie, praise the name of the living God, ina uzito wake na changamoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So leo tunashukuru Bwana maana tuna vijana wetu wawili. Mungu amewapa neema ili leo wakuwe mke na mume na waanzishe familia yao. Praise the name of the living God. Na wazazi, tusiwachokoze watoto wetu. Haleluya. Tuwaruhusu. Especially mtoto kama hawa anakuja kwako, Mungu amewasaidia kukaa nyumbani mwake, alafu anakuambia Mungu anawasaidia waoe na waoane. Acha kuwaletea ma stress. Hello? Acha kuwalipishia mambo, kuwafanyisha mambo magumu na mazito. Wangeamua kukata ya msituni wangeenda na wangekuambia. Kuna watu walienda, walitoka kwao, walikuwa wameenda kusiaga, mpaka leo unga haijawahi rudi. Haleluya. Hawajawahi rudisha unga, walingojewa. Haleluya. Na mtu anaweza enda, unakuta hata miaka 2 hajawahi rudi kwao, anarudi akiwa amebeba tutoto, akaulio toto ni twao, ni twakwa. Na negete yathire. Haleluya. Sasa amekuja na tumutu twingine. Praise the name of the living God. Sasa huyu mwenye amekuja kwa njia nzuri ya heshima anakuuliza, baba, niruhusu nimepata mtu, twende tu. Wewe unaanza kumbebesha mizigo, sijui leta kondo nyeupe, sijui leta kuku nyeusi, sijui leta nguo ya gani, sijui leta takataka gani, sijui leta, unampea ma stress. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni vizuri kuwakubali watoto wetu vile walivyo. Amen. Na kutowabebesha mizigo mizito na masumbufu mengi. Amen. Tuwakubali, tuwasupport. Na wakienda, maana wamebarikiwa, wanafanikiwa, wanarudi nyuma, wanainua maisha yetu. Haleluya. Wanatusaidia. Praise the name of the living God. Maana tumewasikilia na tumewasaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilitaka niseme mambo kama matano ya muhimu katika ndoa ama jamii. Number 1, Mungu aliunda ndoa kwa sababu ya ushirika, companionship. Amen. For companionship, made for companionship. Mungu aliunda jamii ama ndoa ili tuwe na mahali ambapo tunaweza kuwa na companionship. Ni nini hiyo? Urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Una mtu wa company, mtu wa kukaa na wewe, mtu wa kuzungumza na wewe, mtu wa kupanga mambo na wewe. Praise the name of the living God. Marriage is for companionship. Mungu anataka ushikamano, ushirikiano, watu ambao wanakaa pamoja, wanapanga mambo, wanaendelea kwa upamoja. Praise the name of the living God. So ndoa ni ya companionship. Number 2, God, Mungu aliumba ndoa iwe ya mume na mke. Hiyo nilikuwa nimetaja, si mwanaume na mwanaume, ni mwanaume na mwanamke. Hiyo ndio ndoa ya Mungu. Na hizo ndoa zingine msitulete. Haleluya. Hizo msitulete, maana hiyo sio ya Mungu. Siwezi shikanisha hapa Njoroge na Kamau. Shindwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ya Mungu ni kati ya mume na mke, mwanaume na mwanamke. Praise the name of the living God. Jambo la tatu ni hiyo nimesema ya kuzaana. Mungu aliunda ndoa kwa sababu ya procreation. Procreation, kuendelesha uzao. Praise the name of the living God. Kuendelesha kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanaume na mwanaume wakioana, tutatoa wapi vizazi? Amen. Mwanamke na mwanamke wakioana, tutatoa wapi vizazi? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa iliundwa kwa sababu ya procreation, kuendelesha vizazi. Amen. Naona shosho anazeeka hapa, mama ya Mtinda na baba ya Mtinda, na wameacha vizazi, na hiyo vizazi nayo imeleta vizazi, na hao nao walete wengine. So miaka yote kulikuwa na kizazi ya Msembi, inatajwa, inatajwa, uka yenu alikuwa Msembi. Amen. Vizazi. Praise the name of the living God. That is the will of God for procreation. Jambo la nne ni kwamba Mungu aliunda ndoa iwe ya kudumu. Ndoa sio ya kuachana achana. Mungu aliunda ikuwe ya kudumu. Haleluya. Bwana asifiwe. Marriage was made to last. God made marriage to last. Sio ya kuachana achana, unabeba virago kile unataka, unaoa huyu unatupa, unaoa huyu unatupa, unaoa ule unatupa. That is not the will of God. Amen. Mungu mapenzi yake ni yule umepatana na yeye mudumu. Amen. Muishi mpaka kifo kiwatenganisha. Hallelujah. Yeah, that is the perfect plan of God about marriage. Aliunda ndoa ambayo anataka ziwe za kudumu, na ndio watu wakifanya maagano wanafanya maagano ya kuwasaidia wadumu kwa ile ndoa ambayo Mungu amewaundia. Amen. Changamoto hazikosi kwa ndoa, mambo magumu hayakosi kwa ndoa, lakini Mungu anataka mkae pamoja na mshinde hayo yanayowapata kwa pamoja. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matatizo na shida, lakini Mungu anataka tukae pamoja na tudumu. Leo watu wanaachana usiku na mchana. Huyu anaoa huyu siku tatu, miezi tatu, nne ametupa, unasikia ako na mwingine. Kama mwingine aliletea pastor bibi akamwambia pastor. Pastor akamuuliza na ule bibi mwingine ako wapi? Ah, huyo alienda, nimeleta mpya. Nimeleta mpya. Kwani ni gani? Ndio unaenda kuleta mpya. Praise the name of the living God. Yeah, mapenzi ya Mungu ni tukae pamoja, tudumishe ndoa zetu na zidumu. Jambo la mwisho, ndoa inahitaji commitment and sacrifice. Ndoa inahitaji commitment and sacrifice. Lazima ujikane na ujitolee ndio ndoa iendelee. Amen. Watu ambao hawajitolei na hawajikani, ndoa zao zinakuwa na shida. Haleluya. Lakini wale wanakuwa committed na wanajisacrifice. Praise the name of the living God. Mzee anajisacrifice, mama Lakini kwa sababu you are committed na mnajisacrifice, ndoa yenu inaendelea. Amen. Kama ya huyu shosho. Inaendelea. Unaona shosho amezeeka na bado wako na mzee. Unafikiri ni rahisi? Itakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na commitment na sacrifice katika ndoa ili iweze kufaulu. Na that's why ndio maandiko yanasema mume ampende mke wake na mke amheshimu mume wake. Amen. Hiyo ni commitment and sacrifice ambayo inahitajika. Wakati mwingine unapenda mtu na wakati mwingine ana mambo mengine, makasoro mingi, lakini inabidi umpende. Amen. Na mke lazima amheshimu mume wake hata kama ana upungufu wa aina gani. Amen. Hiyo ni sacrifice. Praise the name of the living God. Na maandiko yanasema hakuna mtu anayependa mwili wake anaweza kuutesa. Amen. Ya, ukipenda mwili wako unafanya nini? Unautunza. Na kwa sababu mke wako ni kama mwili wako, unamtunza. Mume wako ni kama mwili wako, unamtunza. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So katika ndoa lazima tuwe na commitment, lazima tuwe na sacrifice ili jamii na ndoa yetu iweze kukua na iweze kustawi na iweze kuendelea. Praise the name of the living God. So kwa Clara na Benja, hii jambo ambalo mmeliingilia leo sio la kuliondokea kesho, ni la kudumu. Amen. Na mtahitajika sacrifice and commitment. Praise the name of the living God. Ili muishi miaka mingi katika ndoa yenu na mtoe ushuhuda siku moja kwamba tuliwahi oana tukiwa vijana na sasa sisi ni wazee, tuna mvi na hatujawahi ona Mungu ametuachilia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwauliza wasimame. Naweza ongea hivi yote nikute sina harusi. Wasimame. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Nataka niulize Benja swali moja tu peke yake. Unakubali niendelee niwaunganishe na Clara awe mke wako?
Ndio, nimekubali.
Haya, pigia Benja makofi mazuri. Nataka niulize Clara, je, umekubali niendelee na hii shughuli niwaunganishe wewe na Benja awe mume wako?
Ndiyo, nimekubali.
Ai, sijasikia. Amesemaje? Amekataa. Umesemaje?
Ndiyo, nimekubali.
Oh, apigiwe makofi mazuri. Amen, amen. Wakiwa wamesimama hivyo, nitauliza wazazi wasimame. Wazazi wao wenye wanawalete, waniletee. Wazazi wao wasimame. Hata kama wako na wazazi wengi, wasimame tu wawalete. Amen. Unajua Clara ako na wazazi wengine wamelea yeye, wengine wamezaa yeye, sasa wote ni wazazi. Walete. Nataka waletwe au mtapandia hapa. Na hawa wakuje wapandie hapa. Pole pole tu, mosmos, ni kama mnaenda ni kama mnarudi. Haleluya. Na kama kuna wimbo wawekewe, wakuje tu pole pole. Mnakuja tu pole pole.
Kijana pia akabidhiwe huyu na itakuwa vizuri. Tuwapeane. Ya, sasa tuwapeane washikane, itakuwa vizuri. Sawa sawa sawa. Haya, muwapeane. Benja ashike mtu yake na Clara ashike mtu wake. Tuwapigie makofi. Ningeomba wazazi warudi kidogo tu nyuma. Msiende, mnaweza kuwa mmempea kitu kingine. Acha Benja atoe hii kifuniko. Aone kama ni hiyo ama ni ingine. Benja anatetemeka lakini atazoea tu. Atoe arudishe nyuma, aone kama ni yeye ama si yeye. Hata unaweza mwambia asunguke, unajua unaweza uhakikishe ni yeye ama si yeye. Apewe mic. Ni yeye ama sio yeye?
Yeah.
Ni yeye kabisa?
Yeah.
Si dada yake?
Yeah.
Oh, apigiwe makofi mazuri. Amen, amen. Ningeomba tu wazazi warudi kwa kiti. Oh, okay. Nauliza tu tafadhali tu wazazi kidogo tu, kidogo tu. Simsalamiane tu. Mumekuwa sasa familia. Kidogo tu salamianeni tu kwa sababu mmekuwa familia. You are now a family. Amen. You are now a family. Tuwashangilie tu, wamekuwa familia. Wamekuwa familia. Nataka niachiwe Clara na mumeachana. Si unashika kijana mtu wako. Wewe ndio utaingia ndo manyitane wewe. Wasaidie washikane vizuri. Yes, asante. Asanteni familia. Mungu awabariki. Nafikiri mtapewa nafasi pale muongee neno moja baadaye na itakuwa vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Situshangilie Clara na Benja. Songeni hivi. Sasa shika mkono mmoja, usishike yote. Huwezi tembea kama umeshika. Unashika moja. Haleluya. Amen. Sijui kama mna kitu ya kuonyesha ama tufanyeje? Iko kitu? Situletee.